Siku kama ya leo tulitegemea Simba Sports Club kwamba siku ya Kibu kurejea kwenye timu yake ipo, na wala hatukuwa na mashaka na hilo hata kidogo, kwa sababu alichokuwa akikifanya hakikuwa kitu sahihi hata kidogo. Kwa hiyo tulijua tu atakwenda, atagonga mwamba na atarudi Simba Sports Club. Waswahili wanasema mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. Kwa hiyo kijana amerejea. Unajua hata maana yake lakini mwenda tezi na omo, marejeo ngamani.
Okay. Eh. Maana yake nini?
Wewe unajua? Ni Kiswahili tu, hata mwenyewe sielewi sawa sawa. Lakini mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. Sijui ina maana gani.
Sababu ya tuzo hiyo.
Nimepata tuzo ya Kiswahili bora mimi hapa, sijui taarifa mnayo eh?
Eh.
Hamjanioja alafu.
Sawa, tuendelee kusikibu.
Kwa hiyo marejeo na ongo, marejeo na omo, mwenda tezi na omo, marejeo ngamani.
Mwenda tezi na omo. Marejeo ngamani. Eh.
Kwa hiyo hii siku ya ngamani tulitegemea kwamba Kibu atazunguka dunia nzima, atarudi Simba Sports Club, kwa sababu kuondoka kwake hakufuata misingi ya kitaasisi na misingi ya mpira wa miguu. Amerejea kijana wetu Kibu Dennis, na lazima tuambie kwamba tunampenda vibaya mno Kibu Dennis. Amerejea na jana amekuwa na kikao na benchi la ufundi, amezungumza na mwalimu, sijui amezungumza nini, lakini wameelewana na mwalimu amemkubali kumpa nafasi kwenye kikosi, na ndio maana leo mmemuona amefanya mazoezi. Kwa hiyo kwenye upande huu wa technical no problem, kila kitu kinakwenda vizuri. Kibu ataendelea kuitumikia Simba Sports Club na mwalimu ataendelea kumpa nafasi kulingana na mahitaji yake. Lakini kwenye level ya utawala, Kibu Dennis tunamtafsiri kama mtovu wa nidhamu ambaye alipaswa kuwa kazini na hakuwepo kazini na hakukuwa na taarifa sahihi yuko wapi. Sasa kwenye level ya kiutawala lazima tuchukue hatua za kinidhamu ili kukomesha jambo hili. Tunachukua hatua za kinidhamu ili mchezaji mwenyewe ajutie makosa yake, namba moja. Namba mbili, wachezaji wengine watambue kwamba kufanya hivi ni kosa, na namba tatu ni kutengeneza taasisi yenye misingi ya sheria, nidhamu na utaratibu. Kwa hiyo internally, kwa maana ya ndani, lazima Simba Sports Club tuchukue hatua dhidi ya Kibu ili kukomesha jambo hilo. Na mchezaji ukiwa na hili ningependa kuliweka very clear. Inawezekana alikuwa na wasiwasi, alikuwa na uoga kwamba nimesaini mkataba, watakubali kweli kuniruhusu na vitu kama hivyo, ndio maana akaamua kujilipua. Unaweza ukamwelewa kwa namna moja ama nyingine, lakini tuwatangazie rasmi wachezaji wa Simba, ukipata malisho mema, cha kufanya tupe taarifa, tuwasiliane na klabu yako inayokutaka. Sisi hatuna shida hata kidogo kwenye kumwachia mchezaji, na nafsi ya mchezaji ikishakataa kubaki Simba, sisi tuko tayari kukutoa hata bure, uende unakoenda kama kunakupa furaha, lakini usitumie njia za panya. Sisi Simba Sports Club tumeuza wachezaji wengi wazuri. Yalikuwa ni maumivu makali mno wakati tunamwachia Emmanuel Okwi. Hakuna mtu anategemea kama Okwi ni mfalme mkubwa mno wakati huo, lakini Simba Sports Club tukamwachia. Simba tukamwachia Mbwana Samatta. Simba tukamwachia kuna mashine moja aliondoka na Mbwana Samatta mwaka mmoja, wakaenda TP Mazembe, ilikuwa kitasa ya maana kweli kweli. Kwa hiyo Ochan, Patrick Ochan, asante Sada Kida, asante Isike. Watu wanajua vitu wewe. Kwa hiyo sisi hatuna shida hata kidogo kwenye kuachia wachezaji. Kwa hiyo ni vema ukapata timu, ukipata timu tupe taarifa na sisi tutakuruhusu, kuliko kufanya unachoweza kufanya mwisho wa siku marejeo ngamani. Kwa hiyo Kibu Dennis Prosper amerejea kuja kuutumikia mkataba wake na ana mkataba wa miaka miwili. Na wapo watu walikuwa wanaanza kujitekenya tekenya, oh, tutamtambulisha Rasta kutoka sijui Ulaya sijui tarehe 4. Ni mambo ya hovyo. Kibu Dennis Hawezi kutoka Simba akaenda timu nyingine ya Tanzania hii, labda akifikisha miaka 37. Na ndio maana unaona attempt yake ilikuwa ni kutoka Simba na kwenda Ulaya, sio kutoka Simba kwenda Kimbiji, ni kutoka Simba kwenda Norway, attempt ya Kibu. Kwa hiyo unaweza ukamwona hata huyo mchezaji ana vision kiasi gani. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanajipa matumaini kwamba tamsajili mchezaji, tamtambulisha mchezaji kutoka Ulaya tarehe 4, hawana uwezo wa kumsajili Kibu Denis Prosper. Gharama yake ya kumsajili Kibu Denis ni bilioni 2.7. Hata wauze Dar es Salaam nzima hawezi kupata hiyo hela.